Manake ni timu unaweza sema ni wamechukua mara nne nafikiri misimu minne. So mimi Yanga nawaita mabingwa. Nafikiri wingi wenyu kuja hapa, najua mnajua mnataka kusikia. Mimi sina pressure yoyote. Manake pressure always, nikiweka pressure vijana wangu nitakuwa nawaumiza, lakini hao wenyewe watakwambia most of the time kwa kambi yetu unaona yani iko kawaida tu. Unaona, manake mchezaji most of the time anakuangalia wewe mwalimu, ukiwa na pressure then unamuua yule. So mimi wachezaji wangu nafikiri mahali walipo kambini wametulia, wanangoja mchezo wa kesho. Leo nafikiri jioni utapata time wa kwenda kwa field uwanja, then tuone kesho itakuwaje. Unaona? Lakini kile nasema kuwa pressure hakuna, pressure zero. Kwangu ni pressure zero.
Mwalimu, nikushukuru.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake safari tumekuwa na safari ya mikoa tofauti na tofauti. Pili nitajaribu kuwa mfupi. Kitu nitajaribu kusema kuwa tuko ready na najua tunacheza na nani. Vijana wangu maandalizi so far naweza sema kuwa tumeyamaliza. Maana ukiangalia mechi ya juzi tumecheza, vijana wamekuja, tumerudi, tumetravel all the way toka Namungo, tumefika Dar es Salaam salama, na vijana niliwapa siku moja kupumzika. Siku ya pili tukaanza mazoezi. Naangalia, nilitaka kuangalia vijana wawili watatu ambao walipata knock kidogo, majeruhi kidogo, na naweza sema kuwa mmoja tutakuwa naye, wawili tutawakosa, lakini yote na yote mimi kile nitasema ni nina squad kubwa ambayo nimetravel nao. Sina uoga kusema kuwa huyu akikosa huyu atakosa maybe nafasi hilo. Mimi usemaga wapatie wachezaji wangu ile fursa pia, ukipata chance uoneshe, na ndio hiyo nafikiri for the first time itakuwa labda kijana wa miaka, I mean, wa under 20 atakuwa maybe anapata chance ya kesho kuweza kucheza, na mimi sina uoga wote maanake katika stori yangu nimejaribu kuwa na vijana wadogo na nafurahia sana nikiona vijana wadogo, nikiona kitu wananipa always naongezea tu kile ninacho. Naam.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Nzuri, mimi kama mwalimu ndio nasema kuwa kazi yetu kuangalia vijana wanafanya kile unafanya kibaya, tunakuja kesho yake tunarekebisha. So nimesema hapo, nafikiri vijana ambao watakuwa maybe wanatuwakilisha kesho, kuna makosa madogo madogo yale walifanya, na umesema hapo vizuri kuwa tumeconcede goli dakika za jioni. So mimi najaribu kuangalia, maanake mechi ya kwanza ya ligi always najaribu kuangalia fitness level ya wachezaji wako pia. Naona level ya wachezaji, mimi dakika 96 tuna concede goli na kuonesha kuwa level iko vizuri. So ni vitu vidogo vidogo kuongezea tu, maanake timu ikiwa imara na tupunguze makosa, mimi sioni yani tatizo litakuwa makosa yakipungua tu, mimi ninajua tu mchezo utakuwa mzuri. Naona na mimi naamini vijana wangu kutokana na vile wamecheza, wamenionyesha mechi ya kwanza, naona kucheza ugenini inakupa picture gani kama kocha. Mimi kidogo tunaongezea, mimi na benchi langu la ufundi, kuna vitu tumenote ambao tumeona kuwa ilikuwa maybe ilichangia kupoteza, I mean kupata sare hiyo, though inatakana nao tufanye nini, na ilikuwa siku mbili tatu hizo tumetupa njia nzuri sana kuweza kuvifanyia vitu viwili vitatu, na nasema kikosi kiko imara. Naam.
Sawa, swali la pili.
Kile nitasema ni mwanzo timu mbili tofauti. Namungo na Young Africa ni tofauti. Style of play ya Namungo, style of play ya Yanga tofauti. So una approach, maanake kocha mwenyewe mgeni amekuja anajaribu kuingiza maingizo mapya, na ndio maana juzi kuna mchezaji ambao amemsifia mechi ya kwanza, mashabiki wamemsifia. So anajaribu kuingiza vitu vyake. Mimi najaribu kusema kuwa same player different strategy. Naona? So mimi wachezaji wangu maybe wanaweza kuwa ni wale wale, lakini approach ya match itakuwa tofauti. Maana yake tunafanya nini? Tunasema sisi hatuendi ku sit back, eh? Sisi hatuendi ku sit back, tunakwenda kucheza na mashabiki wetu wale wote waliopo Dar es Salaam na wale wa Mwanza watakuwa maybe kwa runinga waangalie mpira utakuwa mzuri na tuta attack. Hakuna siku nacheza na timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unajipa mzigo kwa vijana wako. Na umeona juzi maybe Namungo kule tumesema tunakwenda tuta attack na tuta attack. Watufunge, tuwafunge, yote yaende hivyo. Sawa.
Sawa mwalimu, swali la
Na kitu nitajaribu kusema kuwa nimekuwa Kenya, lakini najaribu kuangalia mimi ligi ya Tanzania nafikiri naifuatilia na mechi mingi za timu zote mimi nafuatilia.
Pata muda nakaa sana na natizama mechi zao. Nimeangalia mechi za Pamba msimu jana, nimeona maybe wapi kulikuwa na tatizo. Unaona, siwezi sema kuwa mwalimu walikuwa na best teacher ambao naweza sema kuwa mwalimu bora lakini kwa wachezaji kuna sehemu ambapo mwalimu anaingia mgeni anajaribu kuweka mbinu zake, mwalimu anaingia mgeni anajaribu kufanya, mimi nataka style of play yangu iwe hivi. So according na players wale ambao nao katika timu nikiangalia mifumo yote mimi nitaipiga na najiamini kutokana na material ile ambayo nayo. So kitu ambapo wana Mwanza waliopo kule watarajie tu mchezo mzuri na wawe na imani na timu yao, maana tunajua hapa mlivyo mnasema kuwa mshakuwa na ile percentage kuwa tunapoteza, lakini dakika 90 zitaamua.
Asante. Ya kwanza kabisa kama alivyosema mwalimu, tunashukuru Mungu tumefika salama Dar es Salaam. Ni saini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezo wetu kufanyika. Lakini cha pili naweza nikasema tunawaheshimu Yanga kwa nafasi yao, ni timu kubwa Afrika. Ukiongelea miongoni mwa timu kubwa Afrika huwezi kuacha kuisema. Kwa hiyo kulingana na ukubwa wao na walimu wetu wamekaa wametupa mbinu, kwa hiyo naamini tutegemee mechi itakuwa nzuri. Ya, si tuko vizuri kwa niaba ya wachezaji wenzangu, wana hali, wana hamu na mechi. Ni mechi ambazo zinafurahisha kucheza kwa mchezaji ambaye anataka maendeleo. Ni mechi kama hizi hapa ni mechi fulani za kufurahia. Yeah.
Sawa. Maswali kwa mchezaji.
Kama nilivyosema awali kwamba tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Mechi yetu ya kwanza tumepata sare ya ugenini, tunaenda kucheza mchezo wa pili tena ugenini. Kwa hiyo hatuna pressure aina yoyote, kambi iko salama kabisa. Wanasema ni mwili joto, akili baridi. Watu wote wana hali na mchezo. Kwa hiyo tutegemee tu mechi itakuwa nzuri. Haiwezi kuwa mechi rahisi kulingana na kwamba tunawaheshimu, lakini haimaanishi tunawahofia. Yeah. Nikiongea sana nitakuwa natoa siri za kambi, kwamba nikiongea nakuwa nasema approach, kwamba sisi tuna approach tumeimeza. Kwa hiyo nikitoa hapa publicly inakuwa ni kama tunatoa madini yetu. Sasa kikubwa tu mnatakiwa mjue hatuna hofu, hatuna shaka na yote, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kucheza kila aina ya mechi. Tumeandaliwa kwa sababu ya kila aina ya mechi, haijalishi sijui Mtibwa, Yanga nini, lakini kimsingi mechi ya Yanga ni kama alivyosema mwalimu, ni mabingwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ametupa namna ya kucheza na mabingwa, tunacheza vipi. Kwa hiyo yani kwa atmosphere ya kambi watu wapo baridi kabisa.
Sawa. Swali la mwisho.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.